Mwenyekiti, hayo ndo maamuzi niliyochukua, na kama atakuwa nimekukwaza naomba unisamehe sana, kwa sababu tuna taarifa nyingi sana zinatakiwa zafikie wanakijiji. Pasipo kupata mpiga mbiu, taarifa hizi hazitofika kwa wanakijiji kwa muda mwafaka. Sasa basi, kwa taarifa ulizonipatia jana, nimeamua kumtuma mgambo wetu akamwite aje tufanye mahojiano naye, na kama atatufaa tumpe kazi.
Mtendaji, kwa muonekano wa yule kijana ni dhahiri hatufai, kwani hana tofauti na Kusupa. Mbona wapo vijana wengi hapa mtaani ambao wana sifa tunazozitaka. Kilichobaki ni sisi kutoa tangazo. Naamini kupitia hivyo tutapata kijana ambaye yuko sahihi.
Upo sahihi kabisa na wala sipingi maamuzi yako, ila ngoja tumuone kwanza huyu, tufahamu wasifu wake kabla hatujapata gharama ya matangazo.
Ni sawa.
Nimepata taarifa zako kutoka mwenyekiti wangu wa kijiji kuwa umeonyesha nia ya kuwa mpiga mbiu wa kijiji, hivyo tumekuita hapa kwa mahojiano zaidi ili tuweze kufahamiana, maana tunakuona huko tu wilayani, japo tunafahamu kuwa wewe ni mkwe wa mzee Mkabi ambaye umemolea binti yake Atosha.
Sikia kijana, maneno niliyoongea jana dhidi yako ilikuwa ni moja ya interview zetu. Nimefurahi sana jana kwa sababu nimeiona hekima yako.
Asante.
Sasa tunataka kufahamu wewe ni nani.
Mimi naitwa Kalis Peter, ni mwenyeji wa mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Nilikuwa naishi Dar es Salaam. Nilikuwa mtumishi wa serikali kupitia Wizara ya Elimu takribani miaka 7 kazini kama mwalimu wa shule ya msingi. Mimi ni miongoni mwa waliotumbuliwa kazini kutokana na sekeseke la kuwatoa watumishi wenye vyeti feki. Baada ya kutolewa kazini, nilikuwepo raiani miaka 3 pasina kuwa na kazi yoyote. Ndipo mke wangu aliponishauri tuje tuweke makazi huku kijijini kwao na kuangalia fursa nyingine za maisha. Kwa ufupi mheshimiwa, huo ndio wasifu wangu.
Tunashukuru kufahamu, na kwa mara ya kwanza tukaribishe kijijini kwetu. Kutokana na wasifu wako, mimi sina kipangamizi, labda tumsikilize mwenyekiti.
Binafsi sina kipingamizi. Tumwamini kijana. Naamini anaweza na atatufikishia taarifa sahihi kwa wanakijiji na wakati sahihi.
Ndugu Kalis, kwa maneno hayo ni moja kwa moja umepita. Kwa hiyo unachotaka kujua, unakwenda kuzitoa taarifa za serikali kuu kwa wananchi kupitia serikali hii ya kijiji ili kuweza kusaidia utendaji kazi wetu.
Kwa kweli nina kila sababu ya kuwashukuru kwa nafasi hii mlionipatia. Pia nawaahidi sitowaangusha kabisa.
Kwa upande wa malipo, huwa tunalipa kila mbiu shilingi 5,000, na kwa wastani kwa wiki tunaweza tukapiga mbiu mara 4. Na leo unatakiwa kuanza kupiga mbiu. Kuna taarifa zinapaswa kuwafikia wanakijiji leo hii.
Tausi mwanangu, hizi hesabu ni za kukosa kweli mamangu? Nisamehe mama. Nikusamehe? Kama unataka nikusamehe, ujaze hizi hesabu, mimi nawe tutaelewana. Hapo tutacheka, ushoga utarudi mwanzo, sawa?
Mamake,
Mume wangu huyo.
hii tabia ya kuacha mlango wazi jamani imeanza lini? Nyumba zenyewe za udongo hizi tutakuja kulala na nyoka ndani.
Nimesahau mume wangu, nisamehe, haitajirudia tena.
Haya, habari za usiku.
Nzuri zako tokako.
Je, mama mshindaje hapa?
Safi, pole na kazi.
Asante, nashukuru.
Nimekusikia mume wangu ukipiga mbio.
Haya, nipe max vipi? Nimeweza?
Wewe tena? Umeweza mume wangu.
Tena umepita kwa kishindo.
Nashukuru sana mke wangu kusikia hivyo, ni faraja kweli kwangu. Sasa leo bwana, siku yangu ya kwanza au kaposho nilikopewa kwa shilingi 5,000 kwa ajili ya hiyo mbiu nilionisikia nikipiga. Nikaona nipite pale buchani ninunue nyama ili tuweze kubadilisha kidogo mazingira ya mboga mke wangu. So kila siku kauzu kauzu hawa. Kwa kweli hata tunakauka sasa ise.
Basi mume wangu, mimi ngoja niende jikoni.
Haya poa, na mimi ngoja nishukuru usukani wa kumfundisha fundisha.
Na nisaidie.
Haya Tausi, jambo mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo. Naona unafundishwa hesabu na mama yako.
Say brother. Brother. Samahani ndugu yangu. Bro, ngoja nikwambie kitu. Kwenye maisha yako siku zote ogopa kudhulumu haki ya mnyonge, kwa maana haki yake haitoacha kukudai daima. Leo unaweza kujiona umepata, lakini kipato hicho kikaja kugeuka mateso kwako na kwa familia yako.
Ndugu yangu, tuna nini mimi na wewe? Mbona niongelea mafumbo?
Umenichukulia ugali wa wanangu bro, na umeidhulumu haki ya wanangu. Umeifanya familia yangu ishinde na kulala njaa kwa ajili yako. Japo kilikuwa kidogo, lakini nililizika nacho na kuipelekea familia yangu kuwa na furaha kila itwapo leo. Lakini angalia leo, familia yangu imegeuka kuwa ombaomba. Kila kukicha watoto wangu wanashibia kwenye nyumba za majirani. Kinachoniuma zaidi, watoto wangu wamepewa majina kwa ajili ya kula kwa majirani, wanaitwa Chande. Bro, kwa muonekano wangu unaweza kudhani kuwa naweza kukuvizia mtaani na kukupiga tukio, lakini kuwa na amani, hizo sio pigo zangu. Jitafakari sana bro, hujanifanyia fair kabisa.